Unajua wanasema kama kumekucha kumekucha, najua imeangaza. Sasa mimi nataka niseme hivi, unajua kuna viongozi ambaye wanastahili na viongozi ambaye wako na maono na wako tayari kupeleka nchi yetu mbele. Kwa hivyo mimi nikiangalia kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi shupavu na ni kiongozi ambaye ni msomi, kiongozi ambaye amebeba madigrii na madigrii, kiongozi ambaye anaweza fanya hii nchi ibadilike hadi wananchi wa hii nchi yetu wakuja waone kumbe tulikuwa tunapoteza wakati. Mimi nataka niseme hivi, kiongozi ambaye mimi ninayemuongelea hapa anajiita Wajackoyah, kiongozi ambaye tulimuona alipoingia na akasimama urais, ambaye hakuogopa, alizunguka makaunti 47 yote. Kiongozi ambaye tuliona hata vile watu walijitokeza wakampigia kura na kura zake ni kuibiwa, ziliibiwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kiongozi Wajackoyah ni kiongozi ambaye ako anatupeleka mahali. Sasa hii mnaweza ona amenyamaza aongei, lakini msione kunyamaza kwake ati sasa hajui chochote. Mimi ambaye nimesimama hapa hivi nimeshaona Wajackoyah na nikaona anastahili hata kukuwa msemaji wa Waluhya, wa jamii ya Waluhya. Mimi naona kiongozi ambaye amekomaa, kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye anaweza ongelesha kina mama, anaweza ongelesha wasichana, anaweza ongelesha kila rika, hata mababu zetu na nyanya zetu, na waweze kumsikia. Unajua kuna siasa zingine zinakuja, hata nikiangalia katika jamii ya Western huko kwetu, unakuja unaangalia watu wengine, yani mpaka unajiuliza hawa pia wanataka kukua, wanataka kusema kwa jamii ya Waluhya. Mimi nikiangalia mtu kama Wajackoyah, hata Atwoli yeye anamkubali. Nikiangalia Wajackoyah anakubalika, na yeye ni mtu ambaye amepitia changamoto. Kwanza chini hapa, Wajackoyah amekuwa akilala mpaka kwa street. Wajackoyah tu huyu hivi amepitia mambo na mambo. Kwa hivyo yeye ako na Kenya ndani yake, yeye ako na Kenya, si ati yeye ni mgeni kwa Kenya, ako na Kenya ndani yake, na anajua vile vijana wanateseka kwa ground, anajua kila matatizo, anajua maana ni beta yule mtu ambaye amekunywa strungi kuliko yule amelelewa na Cerelac. Ukiangalia Wajackoyah, yeye hajalelewa na Cerelac. Wajackoyah amekunywa strungi, kwa hivyo strungi anajua maisha ya ground ni nini, anajua huyu kijana akikosa kazi atabehave aje, huyu mama akikosa kazi atabehave aje. Wajackoyah anajua, na ndo nakuja unapata Wajackoyah akakuja akasema bangi inalete mabilioni na mabilioni. Watu wakaanza kumpinga, kumpinga, kumpinga. Akasema mambo mingi sana Wajackoyah, akasema bangi, akasema makende ya fisi, akasema ni, yani watu wakaona ni kama yeye amerukwa kichwa. Wajackoyah ni msomi, yeye ni msomi na anaelewa chenye anaongea, na yeye aongei ati kuongea, anaongea kitu maana Wajackoyah alikuwa anatafuta ile ku create employment kwa huyu mwana youth mwenye leo hii anaingia kwa street anaanza kudemonstrate. Wajackoyah alikuwa anataka ku create employment. Mimi nikiangalia Wajackoyah na niangalie na Orengo ambaye ni governor, mimi nataka niseme hivi, ukiangalia Orengo, Orengo ni msomi na tumeona Orengo amekuwa akipigania hii chama ya ODM, amekuwa akipigania mpaka baba Raila Amolo Odinga. Tukaona Orengo alikuwa anabeba mpaka mafaili. Ninakumbuka nikirudi nyuma wakati wa Chief Justice Maraga, Orengo alikuwa pale. Kwa hivyo hawa watu wasomi ni watu ambaye wanaweza peleka uchumi wa nchi mbali. Kwa hivyo mimi naona mtu kama Wajackoyah wakishikana na Orengo, mimi naona hawa wawili wanaweza peleka hii nchi mbali sana. Wajackoyah kuwe rais, Orengo akuwe yeye ndo makamu rais. Wameshikana na kuambia hii nchi inaweza badilika mpaka hata watu wanaweza stuka sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Wajackoyah, nataka utafute ndugu yako Orengo, mkae pamoja, mshikane. Mimi ninajua nyinyi ni kiboko ya hao wafisadi, nyinyi ni kiboko ya hao watapeli, nyinyi ni kiboko ya hao ambaye hawataki hata sisi pia tukae Karen. Wametuweka maisha tukae maisha ati sasa sisi tukae tu maisha ya kuwaimbanga tu, tusiai enda hata. Mimi ninajua Wajackoyah akishika, Orengo ashike, mimi naona hata mimi mwenyewe tu hapa hivi nitatoka mahali nakaa na maisha itabadilika. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wajackoyah na Orengo tunawahitaji muamke. Wajackoyah amka, amka, anza kutembea. Orengo amka, sasa ni wakati muamke, msikue pali pamoja, amkeni, amkeni. Mnahitajika hapa kwa ground, mnahitajika na kina mama, mnahitajika na kina dada, mnahitajika kwa ground. Wajackoyah na Orengo, ni wakati wenyu muamke. Hii siasa ya kufinyiliwa, na ndio kwa maana unakuja unapata mti wenye matunda upigwa mawe, kwa sababu mko na matunda na matunda yenyu ni kubadilisha uchumi wa nchi, ni kubadilisha jamii, ni kubadilisha maisha ya vijana. Ndio kwa maana mnapigwa mawe, mnafinyiliwa. Na sisi tunasema nyinyi ambaye mnafinyiliwa, tutasimama na nyinyi, tutasimama na nyinyi. Maana sisi saa hii hatuishi kujivunia, tunaishi kuvumilia. Lakini tukiwa na nyinyi tunajua tutaishi kujivunia na tutatoka katika hizi pingo za ukoloni, hizi pingo za kuvumilia. Hatutaki hiyo maisha. Orengo na Wajackoyah, tunataka mtutoe kwa pingo za kuvumilia. Tunataka kuishi maisha ya kujivunia. Hiyo ndo kitu tunataka. Hata kama mtakuja mseme mnakuja kubadilisha watu watoke kwa kuvumilia wawe kwa kujivunia, sisi tuko na nyinyi na hiyo ndo tunataka. Na slogan yetu itakuwa tutaki maisha ya kuvumilia, tunataka maisha ya kujivunia. Hiyo ndo itabaki ndo slogan yetu. Tunajua Wajackoyah na Orengo wanalete kujivunia, sio kuvumilia. So kwa hivyo hivyo ndo mimi naweza sema, maana watu wanalia, people are crying, watu wanateseka hapa chini. Ukiangalia mambo imechange na kubadilika. So kwa hivyo tunasema hivi, Wajackoyah,
Sasa umesema hii bangi inaweza leta kazi mingi kwa vijana.
hiyo ni ile ku create employment. Maana ukiangalia kama vitu kama Muguka imeajiri vijana wangapi? Unajua Muguka, hii Muguka ukiangalia vijana ambao wameajiriwa na Muguka, hii miraa ukiangalia vijana ambao wameajiriwa nayo wanalipa ndani manyumba.
Kumaanisha hata Uganda watu wameomoka mbaya sana, hata TZ.
Watu wameomoka, watu wameomoka. Unaona hizi vitu zenye zinadharuriwa hizi ndo zinafanya watu bilionea. Unaona hizi vitu za kudharauliwa tu, na unaona ile ushauri yenye Wajackoyah aliongea watu wakaidharau, hiyo ndo wengine wao ni mabilionea ndani ya hiyo ushauri. Hayo maneno tu, hiyo akili ya Wajackoyah. Kuna mtu mahali aliiba hivi, akaiiba akajua, oh, kumbe hii ni kitu, maana ilikuwa ni kitu imejificha. Unaona? Na kuna mtu sahi ni bilionea na ameajiri watu. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema
So kumaanisha unasema kuna wale watu kadhaa wameomoka na hii mambo ya bangi hapa Kenya.
hii mambo ya bangi, kuna watu hapa Kenya kwanza ni wengi sana. Ni wengi sana mpaka wako na maploti, hata wengine tuna maploti, ma estate. Wameajiri watu, wana drive magari makubwa makubwa. Unaona? Maana hiyo ndo kitu wanaishi nayo. So kwa hivyo mimi nasema akili na ushauri wa Mheshimiwa Wajackoyah, mimi naona ilikuwa ni kubadilisha uchumi wa nchi na ni ku create employment kwa vijana ambaye wamesoma wako na madigrii lakini hawana kazi. Unajua kuna mahali unaweza pata huyu yeye anataka kufanya nini? Biashara, anataka kufanya, watu wako na nini tofauti tofauti.
Na hii makende ya fisi hii.
So hiyo makende ya fisi pia Wajackoyah akikuja na hiyo ni mtu mwenye amefanya research. Amefanya research na anajua hii itasaidia aje. So kwa hivyo Wajackoyah chenye alikuja nacho Yeye alikuja, ndio watu unajua wanasema kile kitu inadharauliwa, hiyo ndio inakujanga inakuwa benefit kwa watu. Unaona? So watu wangedharau waone, ai, huyu mtu hiyo yenye alikuwa anaongea, na ndio tunaona sahi hata ukiangalia maGen Z wanasema better Wajackoyah. Unaona? Better ile ushauri. By the way, mimi nimekutana na maGen Z wengi.
Wajackoyah ama Wajackoyah?
Wajackoyah, sorry. MaGen Z wengi wanasema Wajackoyah. Wajackoyah. Bwana, maGen Z wanataka kunimaliza. Waliniona tumepiga na wewe picha bwana. Wanasema wanataka kukuona. MaGen Z wanataka kuona Wajackoyah. Unaona? Na wanasema Wajackoyah.
Kwa hivyo sasa hii maGen Z wameamua kiongozi wao ni Wajackoyah.
Wameamua kiongozi wao ni Wajackoyah. Kwanza wanasema kama huyu Wajackoyah tulimuona na hati tukamuona na kina Oria, basi sasa huyu ndio kiongozi mwenye anataka kutembea na vijana. Na ndio kwa maana tunakwambia Wajackoyah, toka. Amka, rauka. Wacha kukaa pamoja. Umeshakubaliwa.
Atoi makucha.
Toa makucha. Toa makucha sasa. Toa makucha. Maana vijana wameshakubali, vijana wanakuita. Ukienda Kibera, ukienda Mathare, ukienda kila mahali Huruma, ukienda hata unaona Wajackoyah. Unaona hapa Central. Bwana Wajackoyah ile kura anaenda kupata wewe. Ai, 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 kwanza sasa huko ndo wanataka Wajackoyah. Wanasema mtuletee Wajackoyah. Ukienda hapa Kiambu, ukienda Githurai 44, Githurai 45, ukienda Maziwa, ukienda mpaka huko Kahawa Sukari.
Watu wa Mount Kenya wanapenda biashara.
Wanapenda biashara, wanasema tunataka huyu mtu. Wanasema tunataka Wajackoyah. Masimu tunamalizwa nazo. Wanasema wanataka Wajackoyah. Unaona? Wanasema hawataki, au wanasema kura yao ni ya Wajackoyah. So kwa hivyo Wajackoyah, wewe ground ishakukubali, kazi ni kwako. Sisi vijana wako tuko hapa kwa ground, tutatembea na wewe, tutakuuza. Sisi tuko na wewe, maana sisi tunasikia masimu tunapigiwa, watu tunakutana nao wanasema wanataka kuona Wajackoyah.
Kwa hivyo nyinyi hamtaki, wewe hutaki mambo ya ati Wajackoyah anakutana na anashikana na kina Natembeya, kina hiyo Kalonzo ama shikane na Ruto.
Ai, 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 bwana, wacha nikwambie.
Wewe unaona aje hii mambo?
Nikuulize, wewe unaweza kula chakula imeoza? Wewe uone hii chakula iko na vijidudu ndani. Hii chakula inanuka. Wewe uende uiweke kwa mdomo. Hiyo sitakudhuru. Sasa unaona Wajackoyah akijaribu kwenda huko, hata mimi ndamwacha. Hata mimi tu hati. Nisikia ati Wajackoyah ameenda kushikana na timu wa Munyoro. Hebu sikia tu hiyo jina wa Munyoro. Ati Wajackoyah ameenda kushikana na bwana. Hiyo group wacha nikwambie.
Wanasemanga ni ule mtu wa koti kubwa.
Ule mtu wa koti kubwa yenye akitembea unafikiri amemwaga githeri huku. Hiyo Wajackoyah, don't try that at home. Ukitaka sasa kuvunja mafans wako moyo.
Eh.
Unajua wakati tulisikia tu Wajackoyah amesema watu wenye hawana agenda hawa, agenda yao tu ni Ruto must go. Na akatoka huko, akaachana na hao. Watu walifurahi. Watu walifurahi. Hata wananiambia hat uko wewe uko.
Kumaanisha wewe ukipata Wajackoyah akikuwa president, ukipata bangi gunia moja umeomoka.
Bwana nakwambia hiyo umeshakuwa milionea. Kwani hii Kenya? Si unaona tu watu wanakuwa tu mamilionea hapa hivi. Kwani sisi ndio tutaki kuwa milionea? Hata sisi tunataka kuwa milionea. Na ndio kuwa milionea lazima tufuate akili ya Wajackoyah na ushauri wake. Na hiyo itasaidia wengi. Maana ukiangalia hata watu wa mlima wanapenda biashara. Na wanajua hiyo ndo biashara. Unaona?
Kumaanisha hawa wanasiasa wataki wananchi wa kawaida wapige biashara.
Hawataki kwa sababu wanajua watakuwa matajiri na sasa watashindwa wale ambao watakandamiza. Unaona? Juu anajua sasa ile mambo na handa utaita ku. Juu sasa
Kumaanisha hawa wanasiasa huwa wa kampeni huko Karen na Runda.
huko utaenda kampenia nani? Huko hata pasta akienda kuanza kupiga nduru kwa street anaambiwa wewe ni shida gani imekuleta, chukua hii na uende. Huko watakingi hiyo. So kwa hivyo unakuja unapata yani huyu mwanasiasa yeye kuna wale wanasiasa, unajua kuna wanasiasa mwenye yeye anaweza kusaidia. Mostly wanasiasa kama kina Wajackoyah. Wajackoyah ni wale watu yeye anataka akuinue, ndo nasikia wanasema usinipee samaki nifundishe kutoa samaki.
Kula, kutoa samaki.
Sasa Wajackoyah yeye hataki kukupea samaki, anataka kufundishe kuvua yule samaki. Na ndio unaona kuvua yule samaki akakuja na ile idea inaitwa nini? Panda bangi, akakuja na hiyo makende ya fisi, akakuja na hizo mambo. Hiyo ndio njia moja anakufundisha kuvua nini? Samaki.
Unaona? Sio kuja kupea samaki. Yeye sasa anakufundisha kuvua.
Na nimesikia ukisema ati Orengo na Wajackoyah washikane hata kuwe deputy wake.
Sasa
Na huyu Orengo ameenda governor one term.
mimi sasa
Maanisha hata.